Uchaguzi mdogo wa Ol Kalou umefichua kile ambacho tumekuwa tukisema kila mara kwamba samaki huanza kuoza kuanzia kichwani.
It cannot be the case. There cannot be any defense for criminality. There cannot be any defense for breaking the law.
Hii si mara ya kwanza. Msikize Rais.
Nishamweleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria ndio tukomeshe uhuni.
Rais, matamshi yako haya ni mazuri sana, lakini kabla hujasonga mbele Rais, naomba usafiri nami ni kuonyeshe baadhi ya watu wanaopaswa kuchunguzwa kwa haraka. Nimekurahisishia kazi, au idara za uchunguzi nimezirahisishia kazi kabisa. Tazama nami video hii. Katika video hiyo, picha zilizorekodiwa na wanahabari waliokuwa Ol Kalou zinamwonyesha Charles Kamau Karondo ambaye wewe mwenyewe Rais ulimteua mwezi Agosti mwaka jana kuwa mwenyekiti wa tume ya mawasiliano nchini CA. Katika picha hizo anaonekana akidaiwa kuwapo katika eneo ambalo fedha zilikuwa zikigawanywa wakati wa kampeni za mgombea wa UDA Samuel Muchina huko Ol Kalou. Baadaye Rais huyu Karondo anaonekana akiingia katika gari lililokuwa na watu waliokuwa wamefunika nyuso zao kinyume na maelekezo ya mahakama. Swali linalojitokeza ni hili: je, Karondo anaweza kuwasaidia wachunguzi kutambua watu waliokuwa wakihangaisha wananchi ili hali alionekana akiwa katika gari moja nao? Rais, kama kweli unataka kukomesha magenge ya wahuni hapa nchini, basi hatua zichukuliwe bila upendeleo. Na wewe Waziri Kipchumba Murkomen, komeni kuwaona Wakenya kama wajinga. Kama mnamaanisha, chukueni hatua. Pili, Rais, tazama magari haya. Uchunguzi wa KTN pamoja na vyombo vingine vya habari hapa nchini umebaini kuwa baadhi ya magari haya yalikuwa yakitumia nambari za usajili zinazodaiwa kuwa gushi. Kinachozua maswali zaidi, Rais na Waziri Kipchumba Murkomen, ni kwamba watu hao walionekana wakiendesha shughuli zao mbele ya maafisa wa polisi bila kuzuiwa. Wale ambao mnataka wafanye uchunguzi ni kina nani wakati walikuwepo wakiona haya yakiendelea? Kuna jambo lingine. Kumekuwa na madai kwamba baadhi ya magari hayo yalikuwa yakibadilishwa nambari za usajili huku mengine yakidaiwa kuegeshwa katika ofisi, si ofisi tu, ofisi za kamishna wa kaunti ya Nyandarua anayefahamika kwa jina Abdirazak Jaldesa. Sasa kama magari yatapakiwa katika afisi za kamishna, bado mnataka uchunguzi gani? Na alipoulizwa kamishna wa kaunti kuhusu madai hayo na mmoja wa wakaazi wa eneo la Nyandarua, Njuguna Njohi, majibu yake yalikuwa haya.
Gari imefanya nini? Takataka, gari imefanya nini? KCN is my vehicle. So what?
Hizo magari ndizo Sasa ngoja nikueleze.
Imefanya nini? Gari zangu haziwezi kuja kwa ofisi.
Sijasema zako, hizo zingine za black.
I will deal with you. Record, I will deal with you. Mjinga sana wewe.
Sasa mzee,
If you think that you can become an MP ama whatever by doing that, wewe ni mjinga sana. You are Satan.
Sijui niseme ni majibu ya kihuni hivi au niachie hapo.
Huyu mmoja anaitwa Zakaria Mkora, ametoka pande ya Huhoine, alipigwa nje ya polling station ya Huhoine na ni truck driver, alikuwa ametembea kuja nyumbani kupiga kura, akavamiwa na askari hawa wenye wamevaa hoods, wakampiga mpaka akakufa. Hata hakupata nafasi ya kufika nyumbani kusalimia familia.
Waziri Kipchumba Murkomen, ni wahuni gani wengine mnataka kuwakamata kama si kuanza na hawa ambao wameonekana wazi katika picha na video zinazosambaa? Na uchunguzi gani ambao mnataka kufanya ikiwa maswali muhimu bado hayajajibiwa? Hebu nisikilizeni vizuri. Kuna gari moja ambalo lilionekana wakati wa operesheni hiyo na limeripotiwa kuhusishwa na mbunge wa Kiambaa John Njuguna Wanjiku. Mbunge huyo ni mshirika wa kisiasa wa rais na mwanachama wa UDA. Iwapo gari hilo lilitumika katika matukio hayo, basi ni muhimu kwa vyombo vya uchunguzi kubaini lilikuwa mikononi mwa nani wakati huo na lilikuwa likitumika kwa shughuli zipi. Mkitaka uchunguzi, anzeni na hayo ambayo ni rahisi rahisi, mumuite ajibu maswali. Rais, tekeleza. Kipchumba Murkomen, komeni kuwaona Wakenya kama wajinga. Kama mnamaanisha, chukueni hatua.
Na hata wale walioonekana Kisumu wakiwa wamebeba silaha waziwazi, picha hizi hapa, bado mnasema uchunguzi unaendelea tu. Ikiwa ushahidi wa picha na video upo, Wakenya wanatarajia majibu na hatua za haraka kutoka kwa vyombo husika. Mtafanya uchunguzi mpaka lini? Na la mwisho, Rais, tuzungumze kwa hili. Nimeona juzi tu umemteua Charles Owino kuwa msemaji wa serikali. Hebu tusikilize kauli alizotoa kufuatia tukio la kijana mmoja aliyepigwa risasi na polisi alipokuwa akiuza barakoa jijini Nairobi. Sikiza jinsi Charles Owino alivyozungumza.
The boy, if you listen to that clip closely, you'll hear that boy abusing the police. But you see, that is not something that should make you. You are an officer. You must have restraint. And shot him with a rubber bullet.
Sasa niulize hivi, kama hawa ndio watu unaowaagiza kupambana na magenge na wanazungumza hivi, basi safari ya kukomesha magenge haitaanza kwa mafanikio ikiwa baadhi ya maafisa wanaopewa majukumu ya kuzungumza kwa ajili ya serikali wanafanya vitu kama hivi. Hilo ndio shoka la KTN. Salamu ziwafikie marafiki zangu wa ukoo wa Abamabacho kutoka wadi ya Nyamaiya, kaunti ya Nyamira. Nikiaga kwa msemo, mjinga kierevuka, mwerevu yuko mashakani. Jina langu ni Herman Kamariki.